Maziku Maziku tena. Bwana, leo nikiwa ndani ya Chanika Mwisho. Bwana, naishusha nyumba hii bei kama unavyoona tulitangaza milioni 120. Nyumba yetu hii hapa yenye maframe mbele na nyumba ndani ya kulala kama unavyoona inafikika vizuri kabisa. Nyumba hii hapa hii imeshuka bei milioni 95. Nyumba iko Chanika, Chanika Mwisho stendi, jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoona mazingira yake inafikika vizuri na ina eneo kubwa sana. Eneo lake ni square mita 1500. Eneo lake ni square mita 1500. Nyumba hii hapa hii, nyumba hii hapa kibabe kabisa milioni 95. Bwana, nyumba sio ya kuikosa eh. Nyumba sio ya kuikosa milioni 95. Nyumba ina hati miliki ya ardhi, ina hati ya ardhi au wizara. Yani nyumba unaweza ukaenda ukacheki huko. Je, haina shida? Alafu ndo kaja kanunua. Haina shida kabisa. Nyumba yetu hii hapa kama unavyoiona milioni 95. Nyumba imeshuka bei. Bwana, tangazo hili likikukuta, naomba unipigie simu na ufike site. Usichelewe sana, kwa sababu ukichelewa baadaye ukanipigia ukamwambia nyumba imeuzwa. Hata gorofa moja nilitangazaga, watu walichukulia kama kawaida. Gorofa wengine wakakomenti gorofa hiyo gorofa na matatizo sio na nini. Jamani, sisi mpaka vitu tunaposti katika mitandao, ina maana hatuwezi kukurupuka tu twende kwa muhusika tukachukua tu mavideo tukaposti. Wenyewe wanatutafuta sisi kwamba jamani, mimi na jambo langu 1 2 3, ndio tunakwenda tunafanya kazi. Kwa hiyo unapotangaziwa kitu kama nyumba, viwanja, nini, hebu jaribu kuamini, ufike kwanza. Yaani usitake kudauti kwanza, fika lile eneo. Alafu je, ujiulize ni kweli au sio kweli? Hicho kilichopostiwa ndio hiko au sio hicho? Je, kuna tatizo gani? Utakuja kujua kipindi mtu ushafanyaje, ushafika. Nyumba hii hapa bwana, mazingira ya ndani. Nilikuwa nakupa tu maneno kidogo kwa sababu kuna wengine ukiposti kitu kikubwa kikali kwa bei rahisi anakuwa muoga. Unaweza ukashindwa kupata kitu kizuri kwa uoga wako kwa sababu unakuwa unaogopa. Lakini kikubwa zaidi natakiwa ufike kwanza ile sehemu alafu ndo uanze kujithibitishia. Nyumba hii hapa bwana, milioni 95 imeshuka bei. Ina vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja master, ina public toilet, ina sitting room, ina dining room, ina jiko na sehemu ya kujisomea na eneo lao kila kutosha, na ina kisima cha maji kikubwa sana. Bwana, nyumba ina eneo bonge la eneo, yani unazurura humo mpaka unachoka wewe. Haya, unasubiri nini? Unataka nini? Maziku Maziku tena, jipatie nyumba hii hapa kwa milioni 95 tu, imeshuka bei.